Mikali sana.
Game ilikuwa ngumu sana. Yanga na KMC haijawahi kuwa game rahisi. Ilikuwa game ngumu, lakini wachezaji nafikiri wanatambua jukumu lao, wameweza kukamilisha lengo ambalo tulikuwa tumelifuata. Kikubwa ilikuwa pointi tatu, sio kucheza vizuri, sio kufunga magoli mengi, yaani kikubwa ilikuwa pointi tatu. Point ndo zinatusaidia sisi kutuweka juu zaidi. Unajua ratiba imetubana sana, ndio maana mwalimu amefanya rotation ya kikosi. Unaweza kuona waloanza sio wale ambao tumewazoea kila siku. Hii ilishtua kidogo, lakini ukubwa wa kikosi chetu ndio umeamua matokeo siku ya leo.
Kushuka kwa nyie kwenye kikosi ina maana hamkiamini au hamuamini wachezaji wenu?
Hapana, ndio maana nikasema ukubwa wa kikosi ndio umetufanya leo sisi tumeshinda. Kwa sababu kama una timu yenye kikosi kimoja huwezi kushinda game za karibu karibu. Ukiwa na kikosi kikubwa kama hivi ndio unaweza kushinda game za karibu karibu kama hizi. Leo tumechezesha wachezaji wengine na imetupa matunda, imezaa matunda. Mzize kafunga bao zuri ambao ndo bao pekee na bao la ushindi. Kwa hiyo sisi tumefurahi kama wananchi.
Nyie kama mashabiki, hii inaleta tafsiri gani? Mnaongoza ligi tangu mwaka jana sasa, lakini sasa hivi idadi ya pointi ni nyingi dhidi ya mpinzani wenu unayefuatia, idadi ya alama 8.
Ya, alama 8 ni nyingi kwenye kuzitazama, lakini pia sio nyingi sana kwa sababu michezo imebaki 7 kama sikosei. Yanga kama tukishinda michezo mitano, minne mitano, kama minne tukishinda tunakuwa mabingwa. Kwa hiyo tunaweza tukaja, mpira unadunda, sielewi, ila mimi hatupendi sisi kuangalia mpinzani wetu kafanya nini. Sisi tunaangalia michezo iliyobaki kuhakikisha yote tunaishinda. Lakini kama itatokea tumefungwa ndo mpira, kama ikitokea tumekosa pointi 3 ndo mpira. Hatuangalii michezo ya timu zingine, tunaangalia michezo yetu namna gani tunaikabili tuweze kupata pointi zote. Yeah.
Michezo iliyobakia ni 7 mpaka sasa. Nani ambaye unamwona ni mpinzani mgumu mbeleni?
Wote, kila mchezo finali Yanga. Unaweza ukadhani KMC na Yanga ingekuwa mechi rahisi, lakini imekuwa ngumu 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 sana mpaka dakika ya mwisho. KMC wanapambana, Yanga wanapambana. Kwa hiyo sioni game rahisi, zote ni game ngumu sana. Kila game ni finali.
Kama vile timu yenu ili relax kidogo baada ya goli.
Ni kweli kama ili relax, ila si relax kulingana na KMC walivyokuwa wanacheza. KMC ukiwaendea ovyo ovyo watakupokea kama unavyokuja. KMC wanajua kufunga, KMC wanajua kushambulia. Kwa hiyo lazima kwanza utulize akili, uonekane kama hauna pressure ili muda uzidi kwenda. Kwa sababu ukionekana na wewe una pressure, yeye ana pressure, lolote linaweza kutokea kwenye mpira. Ni hatari zaidi. Ndio maana sisi tumecheza kikubwa, tumeweza kupata pointi 3 kwa sababu lengo ilikuwa ni pointi 3. Tumefunga goli, wao hawajafunga goli. Sisi tunachotakiwa tutulize akili ili tuweze kuondoka na alama. Ndio kilichotokea. Furaha yetu ni kuchukua alama 3. Furaha yetu ni kuuacha msimamo ukiwa sehemu salama wakati tunaenda kwenda Mali kupambana na Real Bamako.
Ndio, licha ya kuondoka na pointi 3 siku hii ya leo, lakini tumeweza kuwaona KMC wakizidisha ubora wao zaidi. Mara nyingi sana hata historia yenyewe inajibeba, KMC wakikutana na Yanga huwa wanazidisha ubora zaidi. Unahisi KMC wana kipi ama ubora wao zaidi unakuwa wapi pindi wanapokutana na Yanga?
Ni namna wanavyojiandaa dhidi ya Yanga. Yanga ni timu kubwa, kila timu inatamani kuifunga Yanga. Kwa hiyo KMC huwa naye anakuwa na akili hizo kwamba anakuja uwanjani aje apate matokeo, anakamia game. Akikamia game inakuwa ngumu upande wetu. Ndio unaona tunapambana mpaka dakika ya mwisho, lakini mara nyingi tumekuwa tukiwafunga. Hicho ndio kitu cha kufurahisha, na ndio kitu ambacho sisi tunajivunia. Timu yetu ina uwezo mkubwa wa kushinda.
Ni kama vile jana mlifurahia sare ya mtani wenu.
Hapana, si hatuangalii matokeo ya timu zingine.
Mnaangalia kipi lakini?
Tunaangalia matokeo ya timu yetu tu. Ila tumepata taarifa na tulipata matokeo kwa namna moja ama nyingine inatia faraja fulani, yani furaha ina yeah, tunafarijika kuona tunakuwa na nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa.
Nyie mnapata faraja.
Hakuna mtu anachukia mafanikio. Sisi tunafurahi. Adui muombe njaa, lakini sisi hatuwaombei mabaya. Sisi tunaangalia mechi zetu. Wao wakishinda, sisi inatujenga kwa sababu inatuongezea hamasa na hasira kuweza kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo mpinzani akipotea mapema, hata sisi tunacheza tunakuwa hatuna nguvu sana. Ndo kama leo tumecheza kawaida, tunapata pointi 3. Lakini